Viongozi wa chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za upili tawi la Busia wametaka ripoti kuhusu mikasa ya moto ya mara kwa mara katika shule ya upili ya kitaifa ya Sigalame kuwekwa wazi. Katibu Mkuu Moffat Okisai anataka ripoti ya uchunguzi kutolewa ili kuzuia visa kama hivyo baadaye. KUPPET imekerwa na madai yanayoenezwa kwamba walimu walihusika. Aidha, wanataka uchunguzi huo kukamilishwa haraka iwezekanavyo ili masomo kurejea kama kawaida. Mojawapo ya mabweni ya shule hiyo ilichomwa wiki iliyopita na wanafunzi kuagizwa kwenda nyumbani hadi uchunguzi ukamilike.
Accounting.
They are counting, so they have benefited for 2 months without.
We are demanding for a report from able security apparatus led by the CCIO of this county and the quality assurance and standards team of this county. They are well able, and we are demanding for a report before profiling and victimization of the teaching force.
We are requesting the perpetrators ya kwamba an institution is bigger than an individual. Kuongea ni kuelewana. Iwapo iko shida pale, tukusanyike tuongelee shida hiyo kuliko kuteketeza mabweni zetu. Tumepeana mpaka tarehe 1 hiyo ripoti tolewe, ndio sasa the County Education Board ikae kutathmini ripoti yenyewe before we now give the way forward.
Kila mara dunia mzima, iwapo wewe ni mwajiri na umeona kwamba unataka kupea mwajiriwa capacity building ule ambaye umeajiri, kila mahali lazima ni wewe unagharamika kwa ile gharama ya kufanya hiyo capacity building. TSC ndio itakuwa ya kwanza, na ni kinyume na International Labour Conventions kwamba unapoona gaps kwa performance ya ule umeajiri, ni jukumu lako kugharamia hilo swala. Lakini kwa mara ya kwanza tunakuta kwamba mwajiri ambaye ni TSC anataka walimu wagharamie hiyo capacity building ambayo inaitwa TPD.